Na 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari. Tupo live kupitia 69 Sports na nipo na Mwindi Mwarabu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Umestuka?
Nimeshtuka. Mimi sio Muhindi, sio Mwarabu, nipo kati.
Upo katikati mburushi.
Mi Mchaga.
Awe Mchaga. Tanzania bara wewe. Mchaga wa Tanzania bara. Timu yako ya wekundu wa Msimbazi Simba siku ya jana mliweza kukabidhiwa katiba mpya. Kama mwana Simba, hiki kwenu kilikuwa ni kilio kikubwa ama kilio cha muda mrefu. Mmepata sasa Simba katiba yenu, mmekabidhiwa rasmi na Baraza la Michezo nchini kwetu Tanzania DMT. Simba inaenda kubadilika katika nyanja zipi, Mwarabu?
Itaenda kubadilika kwa sababu kama ni milango tayari imeshafunguka. Sasa kama kuna kitu kingine kitakwamisha, tutajua kwamba shida ni wapi. Lakini yote kwa yote, mi naona siasa imetawala sana soka letu. Hii swala la katiba ni swala la mlolongo wa muda mrefu, lakini kauli moja tu ya Mheshimiwa Waziri wa Michezo Paul Makonda, katiba tumeipata within hata wiki haijaisha, ni siku tatu sijui mbili.
Ndio.
Sasa ukiangalia labda kulikuwa sielewi, yani kuna mambo ambayo yanaleta ukakasi ukiyafikiria.
Ndio.
Swala lililochukua muda mrefu limeisha ndani ya sekunde tu.
Ndio.
Yote kwa yote tuone sasa kinachofuata nini. Swala la uwekezaji litaendelea wapi, kuna tatizo wapi, nani shida?
Ile transformation ya tajiri inaenda sasa kukamilika.
Ile aloiuliza transformation vipi? Tujue sasa tatizo liko kwa tajiri, tatizo liko kwetu sisi.
Ndio.
Hapo ndo tunapotaka kujua. Kama ni maharage sasa yanatokota, yani mkaa unateketea. Tunataka tujue mbivu na mbichi ziko wapi.
Simba ina michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo imekuwa ikizungumzwa na mpaka hivi sasa tunavyozungumza joto mdogo mdogo linaendelea kupanda. Namna ambavyo ukitazama kikosi chako katika michezo hii miwili, mchezo wa Tanzania Prisons na mchezo wa Dodoma,
Hii michezo muhimu sana kwetu, ni mizuri. Kwanza ujue tumeingiza wachezaji wapya dirisha dogo. Kwa hiyo hii inaendelea kuwapa wazoeane ndani ya kiwanja, inawapa kocha machaguo mengi, inamrahisishia kocha mifumo yake, namna gani anaiendea mechi ya mtani. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwetu, na ni mechi muhimu kwetu na kwa benchi la ufundi. Tutawapa mechi ngumu sana Gongoazi
mnaenda kutoa ushindani na Young Africans.
wa hali ya juu. Yaani tuombe tu uzima, tuombee wachezaji wetu afya, watapata mechi ngumu sana. Pengine watapata surprise wasichokitegemea.
Unaona nini Simba imebadilika wapi? Simba ya Steve Barker. Ukiwasikiliza wachambuzi wanakuambia katika safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi Simba inafikika kiurahisi zaidi.
Shida sio kufikika. Yaani shida mchezo wa mpira ufunge goli moja zaidi ya mpinzani wako. Always utakuwa ni winner. Ukifunga moja yeye akipata moja ina maana haujapata kitu. Lakini ukifunga mbili yeye akafunga moja, basi wewe umeshinda hiyo mechi.
Ndio.
Ukishinda moja yeye asipopata goli umeshinda hiyo mechi. Kwa hiyo shida sio kufikika kwetu. Shida sisi tulikuwa tunatengeneza nafasi hatuwezi kuzitumia. Lakini sasa hivi nafasi zinatumiwa na magoli tunapata. Kwa hiyo ni namna gani sasa ya kuboresha defense yetu, kile kidogo tunachokipata tuendelee kukilinda hadi mechi iishe.
Ndio.
Mimi naona tutakuwa na mechi nzuri sana hiyo mechi.
Hii mechi katika makaratasi, ukiwa kama shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, unampa nani?
Namba Simba Sports. Sasa obvious Simba Sports utampa nani? Una Anset Aura huku una Libasi Gweye, Elie Mpanzu, Clatous Chota Chama. Alikufa Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona.
Mwarabu.
Tena watu wako kwenye mfungo mwezi kama huu.
Mwanzoni ulisema hivi hivi na vilio vikafuata.
Vile vimetokea wapi?
Mnyama Simba hajaingia katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Mnyama Simba, mimi nimekuambia anguko la Simba msimu huu lilikuwa ni Fadlu Davids. Fadlu Davids baada ya kutuacha kwenye mataa pale, alafu we mgeni, tukaanza kushangaa sasa pale tunaendaje? Maana timu tulimkabidhi yeye, amefanya usajili 90% yeye. Recently anaondoka, kwa hiyo lazima tuyumbe. Lakini hii timu angeanza nayo huyu Beka, usajili aliofanya huu akaenda nao, sisi ingekuwa sasa tunapiga hesabu tunacheza na nani robo finali. Na anguko la Simba Sports Tanzania hii ni anguko la taifa. Yaani hakuna namna Simba akafeli Kimataifa kuna mwingine akaja akaokoa jahazi.
Ndio.
Lakini kipindi cha nyuma hapo katikati wote walikuwa wanahangaika, Simba ndo anabeba jahazi.
Ndio.
Simba akafeli, bebeni basi jahazi tuondoke. Yaani Mungu mpe kazi kwamba ajibu dua yako umeshinda 3-0, alafu ajibu tena dua ya mwenzako, yani si uchawi tena ramli hizo. Dua yako kakukubalia umeshinda 3-0. Ajibu tena dua yako hiyo hiyo tena umuombe mtu afungwe. Yaani kipindi kile Yanga ile wiki ya juzi ile mechi ile. Yani walikuwa wanasomea kozi za uchawi kabisa. Huo ni uchawi.
Mwarabu.
Umuombe mwenzako mabaya.
Lakini Young Africans ilivyocheza uliiona?
Wewe unaweza ukamwombea mwenzako mabaya? Wewe binadamu wa kawaida unaweza ukamwombea mwenzako mabaya?
Haiwezekani.
Sasa wewe umeshashinda, Mungu kakupa, unamwombea nini yule mabaya? Si umuombee na yeye Farabati naye ashinde. Hata kumwombea mtu mabaya si uchawi huo? Yaani ile mechi ile asilimia 99.99 wote walikuwa wachawi, watu wa Yanga wote walikuwa wachawi. Kumwombea mtu mabaya shekhe ni uchawi, hakuna namna nyingine. Unamwombea
Sajili mpya ya Young Africans umeiona jana?
imefanya nini?
Imeshinda mabao mawili katika mchezo mmoja.
Imeshinda nini? Wamecheza na nani? Wamecheza na nani?
Konta nani wale? Cosma.
Jina lenyewe ulijua, unahangaika usiokakata ulimi. Waambie aje ashinde tarehe 1, huyo sajili mpya. Si atacheza, atakuwepo, anaruhusiwa kucheza. Vibali vimekamilika. Mwambie aje ashinde tarehe 1.
Mechi visiwani Zanzibar.
Shehe, so motoni, hata waipeleke Madagascar, waipeleke Ukerewe katikati, huku maji huku maji, mbungi pigwe kati. Hiyo mechi Yanga hatoki.
Hiyo uliiona itolea wapi ya kutamba Mwarabu? Bado mapema sana.
Mafuta na maji si yashajitenga.
Mara sita mfululizo mmechapika.
Mara 6 mfululizo kulikuwa kuna siasa nyingi hapo katikati. Kuna siasa nyingi hapo katikati. Watu walikuwa wanatengeneza yao. Watu wanatengeneza ulaji, mchumia tumbo alikuwa anafanya kazi yake.
Saizi wameshiba sasa.
Na kwa hidi 100,000 Yanga akipata tasare.
Mwarabu.
Yanga akipata sare, njoo chukua 100,000.
Mwarabu tunahifadhi risiti.
Itunze, sio hifadhi, itunze. Unaweza ukahifadhi panya akapita nayo, itunze.
Young Africans.
Akipata sare njoo chukua 100,000. Nyumbani si unapajua?
Nakujua vizuri sana.
Njoo nyumbani, gonga kabisa. Maana simu unaweza ukapiga nisipokee. Wewe njoo nyumbani moja kwa moja direct.
Tumekuja kufuata 100,000 yetu.
Alafu njoo ule muda ambao ule saa 8 usiku ule mapolisi wanatafuta wahalifu. Maana saa 8 usiku mtu lazima utakuwa kwenye kibanda chako umejificha.
Kipindi hicho sisi tutakuwa tupo Zanzibar, tukirejea Zanzibar tutakuja Mwarabu.
Karibuni, hapa si nyumbani bwana. Utakimbia utaenda wapi? Ndio maana nakupa kodi, njoo ile mida ambayo mapolisi wanatafutaga majambazi. Anajua hii saa 8 usiku huyu kwa katika kuhangaika kwake kote lazima atakuwa kajificha hapa, kasharudi nyumbani. Labda wewe anajua kama anatafutwa ndo utamkosa.
Yanga akitoa sare tuje kuchukua 100,000.
Njoo chukua 100,000, wekundu 9, 10,000 10 9.
Sita kwa 90,000 hiyo sasa.
10,000 10 10, sawa mtaani. Unajua tena mwezi ushaanza. Kipindi cha watu kuumwa vidonda, kipindi cha watu kuumwa vidonda vya tumbo.
Sikukuu inaenda swafi. Swafi.
Sasa sikukuu, sio sikukuu itaenda safi, isijekaa sikukuu ikaenda na majonzi. Wewe unajua mtu kashabeti 500 yake, alafu timu moja tu imchanie mkeka. Sasa hapo unakuja kukuta hapo dakika za jioni mtu anakula chuma moja bila. Na ndio matokeo yatakuwa hayo, 1-2, hazizidi goli 2.
Anashinda nani hiyo?
No, unauliza makofi polisi bwana. Libasse Gueye, shughuli imeisha, mechi ishaisha hiyo.
Mwarabu.
Beki uko upande wa Yanga.
Endelea sasa.
Wewe uko Yanga sio? Utaiombea dua Yanga kutokana na hii scenario ilivyo, utaiombea dua Yanga.
Mimi nipo katikati, aliyekuwa bora ashinde.
Kwa hiyo utaombea nani ashinde hapo?
Yoyote ashinde.
Simba unaiombea ishinde?
Yoyote atakaye kuwa bora basi ataondoka na ushindi.
Lakini nani utafurahi zaidi akishinda?
Mimi nitatunza risiti.
Kwa hiyo utafurahi zaidi Yanga akishinda.
Kwa sababu si nimeahidiwa.
Sawa. Sawa. Basi utapata majonzi mara mbili.
Ya nini tena?
Si utakosa hela alafu utakuwa umefungwa.
Nani amefungwa? Mimi Yanga.
Wewe si Yanga, unawakilisha Yanga.
Mimi siwakilishi Yanga, mimi ni mwandishi wa habari.
Mwandishi wa habari, waandishi wa habari wote sana wana timu zao wanashangilia.
Mimi sina mapenzi na timu za Kariakoo.
We bwana, hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja ambaye ana timu zao. Labda usiwe raia wa nchi hii, umekuja tu.
Basi mimi ubaya ubwela.
Na ukishaingia tu kwenye nchi hii ukakaa hata mwezi tayari utachagua upande wako upi.
Basi nimechagua ubaya ubwela.
Kwa ushakosa laki hapo. Kwa tufute hadi.
Ahadi ipo pale pale.
Kwa hiyo wewe Yanga unaomba Yanga ishinde. Sasa ukubali tu unaomba Yanga ishinde ili upate laki.
Kawaida.
Basi tuombe dua, tuombe uzima.
Tuombe Mungu.
Tuombe uzima.
Tarehe 1 sio mbali.
Sio mbali bado.
Tarehe 3 nipo kwa Mwarabu.
Bado wiki leo tarehe ngapi? 19. Bado wiki moja tu.
Au Sultani uitaki hela?
Hela ikataliwi, hela ikataliwi, hela ikataliwi Mwarabu.
Upo hapa tarehe 2.
Mimi nasubiri hela za Mchaga.
Karibuni. Karibuni.
Na namna ambavyo alivyoonyesha
Au kama unaona kama nakupigia siasa na kudanganya, nikuhesabia hapa nikupe ukae nayo. Baada ya mechi umefungwa, unakuja huko ulipotoka Zanzibar. Yaani ukishashuka tu kwenye boti, moja kwa moja unagonga mlango, bwana, ile amana hii hapa.
Ela
Ukifungwa, ukishinda ya kwako.
family life.
Atanunulia sukari mwezi wa Ramadhani huu.
Anataka kujikopa.
Unaonaje? Sasa so umefungwa tena alafu nakupigia simu hela yangu, simu yenyewe upatikani, upokei. Wewe utakuwa utapeli, utakuwa so uaminifu.
Kaka tubeti tumefungwa baada ya mchezo.
Hiyo baada ya
Nyinyi kumbe mshajua matokeo yakoje. Kama hadi mnasubiri, ushaogopa.
Basi ile tuishike amana.
Kauli mbili mbili za nini sasa unaogopa ogopa? Wewe mwenyewe tayari una uhakika kama utashinda, basi ilete au baada ya mchezo, yani ujiamini.
Baada ya mchezo ndio tunaondoka nayo.
Kwani hapa sisi sio kwamba yani tumecheza kamari au tumebeti. Mimi nimekupa ofa, nimekupa ahadi.
Umeweka ahadi.
Sasa wewe
Kama katika mchezo wa tarehe 1 Young Africans akitoa sare
yani matokeo ni mawili.
kufungwa no, basi
Matokeo ya Simba siku hiyo ni kushinda. Yanga option hizo nakupa mbili. Akitoa sare au akifungwa 10,000 10,000 za kwako.
Swadaka.
yani hapo sijaelewa vizuri Yanga
Akitoa sare akishinda 100,000.
Akitoa sare au akishinda laki ya kwenu.
Yaani mnyama hapo lazima ashinde. Yaani kwa mnyama tokeo ni moja, ni ushindi. Ila sisi tuna machaguo mawili. Sare imetubeba, kufungwa imetunyanyua.
Kwa nyinyi matokeo yenu mawili, sadakta.
Swadakta.
Nyinyi watu wa Yanga.
So sisi watu wa michezo.
Sasa hapo ndo shida inapokuja. Wewe si uko upande wa Yanga hapa tunapozungumza hili swala?
Mimi niko upande wa hela.
Upande wa hela kwamba unategemea nani akupe hela? Nani akupe hela?
Yanga,
Sijui umenielewa?
Simba yaani naombea Simba ashinde nipate hela.
Simba ashinde upate hela.
Yanga
Simba akishinda unapataje hela?
Yanga ashinde.
Unaombea Yanga ashinde, ndo dua zako.
Nipate
Yaani wewe kuanzia sasa hivi wewe ni mchawi rasmi yani. Unapiga ramli na tunguri kwamba Yanga ashinde.
Mwembesha Joo.
hela.
Sijui umenielewa vizuri?
Hela. Shukrani sana Mwarabu.
Karibu sana.
Asante sana.
Kama kuna jingine lilete tulizungumze.
Yameisha.
Yameisha.
Tusubirie tarehe 2.
Subiria tarehe 1 tu. Sio tarehe 2, tarehe 1. Tarehe 1 ile ile utapata jibu tayari, nimepata hela, nimekosa hela.
Tarehe 2. Kama ulipa kwa simu ama sawa, shukrani.
Vyovyote unavyotaka. Ikiwa umeogopa kutembea nayo au kuitunza hela hadi tarehe 1, hamna shida.